Asante sana Junet. Kiongozi wetu ambao vile vile tunampenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa Prime Minister wa nchi hii yetu ya Kenya, viongozi wote ambao wamefika hapa, Waziri Matiang'i ambaye yuko hapa na waziri wengine. Yangu itakuwa ni mafupi sana. Ni kwa sababu gani Maina Kamanda ako hapa padi ya area hii inaitwa Kisii na Nyanza region. Mimi niko hapa kwa sababu ya kitu moja ambayo inaitwa handshake. Na handshake hiyo ndiyo imenifanya mimi niweze kuenda sehemu yote ya Kenya yetu. Mimi nataka kumtoa shukurani kwa viongozi wetu wawili, wale ambao hawasemi mambo ya bibi ya handshake ni kwa sababu hawajui ile shinda ilikuwa Nairobi. Nairobi ilikuwa moto. Nairobi watu walikuwa hawalali. Kenya ilikuwa na giza. Na wakati viongozi wawili walishikana, tukaona mwangaza Nairobi hiyo. Tena mwangaza huo ukataka kuharibiwa na uchaguzi wa Kibera. Huyo mwangaza karibu tuumalize kwa sababu ya wale ya watu ambao ni wezi. Wakataka tumalize mambo ya handshake na Kibera by election. Muliona Maina Kamanda alipamba huko. Mimi sijaingia ofisi ya baba. Ofisi ya baba ilikuwa kama ofisi ya Maina Kamanda. Baka Mungu akatusaidia tukapata hiyo kiti ya Kibera ambayo si tunaita handshake candidate na handshake mjumbe wa Kibera. Mimi ninataka kuambia watu wa hapa Nyanza region, msikawe na wasiwasi ambao mnasikia pesa imemwagwa Central, imemwagwa vile ilimwagwa Kibera, na bado tulishida, na bado tulifanya nini? Mimi nimeona haijamwagwa zaidi hapa. Hapa hata viongozi hapa hawajamwagiwa zaidi. Imemwagwa kwetu zaidi. Lakini ninataka kumwambia yule ambao anamwaga, wewe humjui Mkikuyu vizuri. Eh? Wewe humjui Mkikuyu vizuri. Itamwagwa na dakika ya mwisho hakuna kitu utapata Central Province. Wakati hii ninataka kuwahakikishia ya kwamba rais wetu ametusiwa, pesa wajumbe wachache wamepewa wamtusi kila siku, lakini hawa hawarudi kwa viti. Hawa ni kazi wanatafuta, na mahali wanatafuta hakutakuwa na serikali. Serikali iko hapa kwa baba na kwa Uhuru na kwa viongozi ambao wako hapa. Serikali ya Kenya haitaongozwa na wezi, haitaongozwa na mwizi. Ninyi mumeona mtu akiiba mahali anakimbilia, akiiba anakimbilia kwa ofisi gani? Mungu hatakubali. Sisi Wakikuyu wa Excellency, wakati wa Mau Mau tulikuwa na watu tunaita Gakonia. Gakonia ni konia hiyo, konia unaona. Walikuwa wakitaka traitors ndio wewe uawe na mbeberu. Gonia unafaa gonia, inatolewa hapa, unaenda unaambia huyu ndio kamanda uawe, ndio wewe usijulikane. Tuna hawa magonia saa hii wachache sana na watamalizika. Hata hapa iko kakonia kidogo kidogo, hapa nimesikia ni moja, kule tuna tano.
Kule tuna kama tano na watakuja kumalizika. Your Excellency, sisi kama Central, wakati mtakuja na Uhuru Kenyatta president wetu, hawa watu watamalizika kamwe, hawataonekana tena. Sisi ile kitu tunamwambia president wetu, kushikana kwako na kutumpa huyu kijana wa Wakisii akawa prime minister wa Kenya hii. Kazi ambayo Matiang'i anafanya, hata wale wamepewa kwetu Central na ni mawaziri, hawa ni kakonia tu, ni tukonia tu kwa kuuza. Kwa hivyo serikali ambayo tunayo inalindwa na huyu Mkisii wenu. Kwa hivyo mumwangalie vizuri, na sisi tutamweka, tuwaga njegeke, tutamweka hapa, tutamweka. Na kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki.